Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na mama yetu hapa. Hii ni baada ya Haji Sunday Manara kuandika maneno mazito kwenye Insta story yake ya Instagram, na hii ni kumlenga au kumsema aliyekuwa mke wake Zailisa. Maneno haya ni kama ifuatavyo. Anasema kwamba sikuwahi kuwaza kwamba niliishi na adui nyumbani kwangu. Sikuwahi kufikiria kumbe hata maongezi ya kifamilia yalikuwa yanarekodiwa na baadaye kuwa mtaji wa kodi. Ukiniuliza nini kosa langu, ni kutoa talaka ambayo hakuna mwanaume angeacha kuandika. Sorry guys, lakini acha utukufu wa Mungu uje kutoa hukumu sahihi. Ni maneno ya Haji Sunday Manara ambayo yameleta ukakasi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakisema kwamba huenda anamsema aliyekuwa mke wake Zailisa. Sasa tupo na mama yetu analizungumziaje hili baada ya yote haya kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii, Haji Sunday Manara kumlaumu aliyekuwa mke wake. Mama, kwema?
Kwema, habari yako?
Uko poa kabisa?
Poa, sijui wewe.
Habari ya kazi?
Nzuri tu.
Okay, sawa. Nadhani umeona Haji Sunday Manara alichokiongea.
Nimekiona kwenye mitandao.
Okay. Una lipi la kuongea?
Kama mama, kwa kweli kauli aliyoongea Haji Manara sio kauli nzuri ya kupenda kumshutumu mwenzie na kumsema kwamba yeye ndo aloenda kuzitoa zile rekodi kwa Mange, kitu ambacho sicho. Kwa mimi nakataa, kwa sababu hata yeye mwenyewe Zai swala hili naye anakana. Anasema yeye kama yeye hawezi kufanya kitu kama hicho, na ukiangalia yule alikuwa ni mumewe, hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini yeye ukiangalia huko Haji Manara, yeye bado tu anazidi kumshutumu mwenzie na kumwambia kwamba yeye ndo alomtumia Mange rekodi zote. Iko kitu sicho. Aangalie vizuri Manara. Usikute katika familia yake hiyo kuna mmoja hapo amemsaliti.
Eh?
Katika familia yake hiyo alokaa nao vikao, mmoja wapo itakuwa amemsaliti ndugu, yani namaanisha.
Ndugu zake?
Ndugu zake alokaa nao vikao itakuwa akamsaliti, akaichukua ile rekodi, kamrekodi vizuri, akamtumia Mange, kwa sababu siku hizi watu wanaangalia masuala ya pesa. Na Mange vitu kama hivyo ukimtumia hela nje nje anakupa. Sasa kama kitu kile kashaona ni fursa tosha, ngoja mimi nirekodi nitume, baadaye aje kuonekana Zai. Lakini kitu ambacho Zai akifanya ni hao ndugu zake. Ndio maana unaambiwa kikulacho kingoni mwako. Aangalie ndugu zake hao, mmoja wapo kamsaliti.
Kwa nini hili litokee baada ya Zai kuachana na Haji Manara?
Kutokana na changamoto zao, tunajua kwa sababu Haji Manara ana matatizo. Mimi nahisi yule baba ana matatizo.
Matatizo gani?
Ni kwamba mimi nahisi kama adumu na wanawake. Wewe fikiria hii ndoa yake ngapi? Ndoa yake ya 6. Kweli?
Hili ni tatizo kwa kutokudumu na wanawake.
Hii yule ni matatizo kwa sababu mmoja kwanza ana kauli mbovu yule baba. Ana kauli chafu chafu chafu. Mimi kila nikimtizamaga tu kwenye video hizi anazotoa ma TikTok yake, na yeye ndo ana kauli zake za ajabu ajabu hazieleweki. Hana ile kauli nzuri. Na kila mtu anamsema yeye. Kwa nini nakusema wewe una matatizo gani? Na ukiangalia wewe umri umeshaenda, jirekebishe ili uendelee kuishi na mke udumu naye maisha. Sasa kwa staili anayoenda nayo ina maana itakuwa kila siku system yake ni ile ile ya kubadilisha wanawake. Leo ataoa huyu, baada ya miezi kadhaa ataacha, kesho ataoa huyu, kesho kutwa ataacha, kesho kutwa ataoa. Sasa yeye ndo anajiwekea sifa mbovu kabisa. Ikiwa yeye kama mtoto wa Kiislamu, abadilike. Aje Manara mpya kisasa.
Kwa hiyo anatakiwa abadilike.
Abadilike. Tumjue Manara wa kisasa, sio Manara wa zamani wa kisasa. Mambo yake ajabu ajabu sasa hivi aache. Kashfa, baba ana kashfa yule. Ana kashfa. Yaani ukimsoma tu kashfa. Sasa zile kashfa hazifai bwana. Ukiachana na mwanamke kosa, basi utamkashifu wewe. Maana ukiangalia hata wanawake zake wa nyuma, kashfa ndio hizo hizo. Hamna mwanamke anayemwacha salama. Lazima tu kashfa. Sasa haipendezi, sio vizuri.
Anasema kwamba yote hayo ni kwa ajili ya talaka, kwamba Haji Sunday Manara alikuwa analazimishwa kutoa talaka au yeye Manara mwenyewe alikuwa anataka atoe talaka, lakini Zai alikuwa hataki kutolewa talaka.
Mimi namaanisha ni kwamba pale ndio ilikuwa mwisho wa riziki yao, Mungu alivyowapangia. Zai alidai talaka yake. Inavyoonekana Manara yeye alikuwa hataki kutoa talaka, alimpenda Zai, lakini Zai naona kutokana na matatizo yake alimchoka, kachoka mpaka anafikia hatua kudai talaka, na maana kachoka. Sasa unajua mwanamume mwingine akubaliki kuachwa. Swala kuacha yeye hajui. Sasa kitendo kama kile cha kuacha lazima roho iume mwisho wa siku.
Manara maarufu yule.
Maarufu. Kwa hiyo maarufu wake ile hataki kukubali kwamba ameachwa. Mwisho wa siku ndo anapita kumchafua mwenzie kwenye mitandao, mara kaongea hivi. Hata kama hajaongea hivyo Zai, lazima tu atamwandika leo kaongea hili, kesho kaongea ili mradi tu kumchafua chafua. Sasa hiyo kitu acha. Kama mmeachana, mmeachana kiroho safi. Wewe fanya yako, mwachie na mwenzake Zai afanye yake. Kama bahati yake Mungu atamjalia atampata kwake, na yeye Manara kama atampata mwingine basi naye atampata kwake. Maisha yaendelee, lakini sio mambo ya kuchafuana mitandaoni haipendezi.
Kwa ushauri wako natamani Manara apate mwanamke wa namna gani?
Kwa mimi cha kwanza kabisa Manara nataka kwanza abadilike.
Yeye mwenyewe.
Kwanza abadilike tabia zake. Ndipo apate mwanamke mwema. Lakini kama asipobadilika, atachukua mwanamke mwingine kama tabia zake vile vile, huyo mwanamke naye atakuwa akai. Ataondoka. Cha msingi kwanza abadilike. Ndio maana nasema awe Manara kisasa. Ndipo atafute mke mwema akae naye watadumu maisha. Lakini kama hatabadilika tabia zake zitakuwa vile vile, atabadilisha wanawake hata 50 watafika.
Kwa listi aliyokuwa nayo Haji Manara ya kuwa na wanawake 6 ambao hawapo kwenye ndoa, wote tayari washaachana nao, unahisi ni listi ndefu sana na ni listi kubwa na inakuogopesha labda?
Hiyo list kwa kweli haipendezi. Afu mbaya zaidi si alifunga nao ndoa. Afadhali ingekuwa mawa, lakini kafunga nao ndoa, ni list ambayo haipendezi. Mathalan ingekuwa labda angalau ndoa zake 2 au 3, lakini 6, hiyo inaleta taswira mbovu sana kwa yeye. Kiufupi ni kwamba anatakiwa awe na ndoa chache. Ndio maana nasema abadilike.
Hamna atakiwa na ndoa ngapi?
Sisi Waislamu mwisho ndoa 4. Sasa kazidisha 6 nzima. Na maana mbili zimeongezeka, ni kitu cha ajabu, na bado atataka kuongeza tena mwingine. Mwisho atafika hata 10 au atawaacha. Sasa hiyo sio sifa nzuri kwa yeye, ni mtu mkubwa, haipendezi. Ndio maana nasema abadilike, awe wa kisasa ili watu wasahau madhaifu yake yale, matatizo yake. Waone sasa, kweli jamani Manara anabadilika, mabadiliko tu.
Na wewe wa kisasa nakuaje?
Tabia zake zile anaacha, kejeli zile, kukashifu kashifu ovyo, maneno maneno ya ovyo ovyo, anaacha, anakuwa kisasa. Hapo kweli kila mtu jamani Manara kabadilika. Na hata kwenye mitandao kidogo apunguze. Apunguze kwenye mitandao.
Sasa watu maarufu kwenye mitandao ndio kazi yao.
Sasa hiyo pendeza, apunguze kwanza kwenye mitandao kidogo, watu wamsahau, mkumbuke hakika jamani tumemiss Manara. Muda hivi jamani yupo, yupo. Hiyo watu ndio tunavyotaka, lakini kitu kidogo mtandaoni. Mara yeye kaongea hivi, mara kamkashifu huyu, mara kamtukana huyu, mambo kibao ya ajabu ajabu. Haipendezi. Haipendezi bwana. Anajishafua.
Kuna kitu labda kiliwahi kukuuzi Haji Sunday Manara akiwa na Zailisa, ukaona kabisa hiki amemfanyia labda Zailisa au amekifanya akiwa kwenye ndoa na Zailisa?
Kuna vitu vingine unajua inakuwa ni siri yao wenyewe. Sisi wanadamu sisi huku tunakuwa hatujui. Ni mambo yao ya ndani kabisa. Lakini sasa kama ni mambo yao ya ndani yasifikie hatua yakatoka nje ya mtandao, hiyo ndo sisi hatutaki. Yaishie huko ndani. Yakitoka nje, nje mambo mengine tena. Lakini ya ndani ya ndani. Lakini yeye ya ndani anatoa nje. Sasa kila mtu anajua, media zote zinajulikana kama huyu mtu kafanya hivi hivi hivi, inakuwa ipendezi bwana. Leta sifa mbovu.
Zailisa amezungumza baada ya hili Haji Sunday Manara kumtuhumu kwamba alikuwa na rekodi wakiwa wanafanya vikao nyumbani kwake, labda anaweka chini ya meza, anaweka kitu chochote cha kurekodi. Akasema kwamba sijawahi kufanya hicho kitu, lakini kama kuhusiana na talaka mimi nimekulazimisha mara ngapi? Inaonekana kwamba Zailisa alikuwa akimlazimisha Haji Sunday Manara. Zailisa alimchoka kuwa na Haji, aliichoka ndoa ya yeye pamoja na Haji Manara. Na kitu gani ambacho unaona hiki kilisababisha kabisa ndoa ya Haji Sunday Manara na Zailisa kuvunjika?
Mimi kiufupi ni kwamba ninavyoona Zai alimpenda Manara, ila kutokana na tabia za Manara Zai kachoka.
Alipofika kule kwa
Kachoka. Maana utakuta kama maskini ndio ajabu ajabu, mara anamwambia ananyanyasia mwanangu. Lakini mwanae wewe ukiangalia kwenye mitandaoni wanapendana na Zai. Sasa mtu anajiuliza, kweli mbinti kama yule anaweza akamnyanyasa kijana kama yule, kitu ambacho kila mtu lazima anakuwa na hofu, si kweli.
anamnyima chakula,
Mtu mzima kama yule huwezi kumnyanyasa. Kwani mwenyewe anajitambua, analijua baya, analijua zuri. Lakini yote ukiangalia nikaona hii moja ni ya uchafuaji. Zai ni mtu mzima, aweza kutoka hapa akaeka vitu na maana labda anarekodi hivyo vitu kwenye kikao, na maana ndugu wako wapi? Na yeye mpaka mposte Mange anataka nini?
anataka kodi.
Hamna, yeye ana shida ya kodi. Yeye shida yake amani, achike, atulie, angalie maisha mengine. Ndio maana nasema kingine, wale wale ndugu zake mmoja wapo kamsaliti. Kwa sababu ile washaona ni nini? Washaona ile pesa.
Anataka pesa Mange.
Ile pesa na maana mimi nitakavyorekodi si nitamtumia Mange.
Ndio anataka pesa Mange.
Sasa pesa Mange, Mange lazima ananipa hela.
Sasa akinipa hela kwani Mange atanitaja kwamba mimi ndo nilimpostia? Si lazima atanyamaza kimya siri yake. Kwa hiyo angalia wale wale ndugu zake, kikulacho kingoni mwako, ndugu hao mmoja wapo kamsaliti. Kashaona hii fursa ya pesa, siwezi kuiacha, mimi naenda nayo juu, kamtumia Mange. Kwa hiyo asipende kumshutumu Zai, wamwache mtoto watu jamani. Wamwache, kama riziki naye atulie apate riziki nyingine, naye Manara kama atataka riziki nyingine atapata, maisha yataenda. Lakini hizi kashfa kashfa kwanza zipungue.
Watu wanasema kwamba mapenzi yao walikuwa kila kitu wanaweka mtandaoni. Unahisi ni imesababisha ndoa yao kuvunjika?
Iko nacho kinasababisha kwa sababu walijiweka huru sana mitandaoni. Kila wanachokifanya wameshajipiga picha, mara kitu kidogo mtandaoni, kitu kidogo mtandaoni. Maana nasema wapunguze hizi media. Vitu vingine kwanza wafanye siri yao, sio kila kitu wanatupa tu mtandaoni, kila kitu mtandaoni. Sifa mbovu ya nini? Sio vizuri. Tushachoka kuona wao kila wakati wao wamefanya hivi, mara leo wako hivi, mara leo sijui tafuja hivi, mara leo wanakula hiki. Haipendezi bwana, waache. Wabadilike.
Sawa, upo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Ni miaka mingapi sasa
Sasa hivi na miaka kama 18.
upo kwenye ndoa? Tunaomba utushauri vijana wafanye nini ndoa zao ziendelee kudumu kama ambavyo wewe upo kwenye ndoa kwa miaka 18, na kitu gani kinasababisha vijana ndoa zao zivunjike?
Cha kwanza wawe na upendo, wapendane kidhati. Kila mtu akubali madhaifu ya mwenzake. Unaona, kila mtu amheshimu mwenzake. Na kingine, sio kila kitu kutoa kwenye mitandao au siri za ndani ukatoa nje ukamwadisia huyu ukamwadisia huyu, inakuwa haipendezi. Kila kitu viko ndani. Mnachofanya ni siri yenu. Mmekoseana wenyewe kwa wenyewe, kaeni ndani, ombaneni msamaha. So mmekoseana basi utaenda kumwadisia fulani, nishagombana na mke wangu hivi hivi. Sasa wale unaenda kuambia wenzako ndo wanazisambaza habari. Inakuwa leti picha nzuri.
Haitakiwi kusema kwa watu.
Haitakiwi. Mmegombana, ombaneni wenyewe msamaha ndani. Mmekosa chakula, mnavumiliana wenyewe wenyewe, maisha yanakwenda. So si za ndani mnatoa nje, haifai.
Hata mkigombana kwamba hutakiwi kusema kwa sababu ukisema ni chachu ya ndoa yako.
Kingine, kuna vitu vya kugombana, na hata kama mtagombana wako wakubwa wa kuweza kuwaelezea matatizo yenu, matatizo yako. Wako wakubwa, watu wazima. Unaweza ukaenda ukawaita mkakaa nao wenyewe, bwana kuna 1 2 3. Lakini sio unatoka hapo unaenda kumwambia huyu, hususan vijana wenyewe wa kisasa, utakapomwambia hili swala na mwenzako anampelekea huyu anampelekea huyu, unajikuta kitu kinasambaa dunia nzima.
Unamwambia shoga yako
Haipendezi. Kwa sababu kumwambia shoga shoga atakupa ushauri gani? Kama yeye naye yule bwana anamtaka, si ndio atakwambia achana naye bwana hakufai, kumbe naye mwenyewe anataka. Iko cha msingi yeye anakuzunguka.
anakuzunguka.
Ita wazazi, kuna kuwaga na washenga wao, kaeni nao chini mashenga, mnamwambia matatizo yenu, mnakaa mnasuluhishana, maisha yanakwenda. Kingine wao wavumilivu. Wavumiliane, sio kitu kidogo.
Wavumilivu, wavumiliane kwenye njaa.
Kwenye njia, kwa sababu si mwili mmoja, mshakuwa mwili mmoja, wavumiliane kwenye shida, la yote wavumiliane.
Kwa hiyo ndio kinasababisha ndoa yenu iendelee kudumu.
Ndio. Kingine heshima, heshimiane. Kauli mbovu hazifai. Kuwa na kauli nzuri. Mwenzako umeona kukwambia kitu fulani, umeona hujalizika nacho, basi kaa kimya, muite ndani, mwambie bwana mwenzangu hiki na hiki sijalizika nacho. Lakini sio hiki umejalizika nacho, basi hapo hapo mnaanza kupayuyana payuyana, haleti sifa nzuri.
Sawa. Una lipi la kuambia Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa?
Haji Manara mimi nachotaka kumwambia kwanza, yeye kama mtu mzima, ni mtu wa media, anajulikana na watu wengi, si Tanzania tu, dunia nzima. Viongozi wote wanamfahamu. Kwa hiyo mimi ninachomuomba kakangu Haji Manara kikubwa kwanza afanye mabadiliko, au kubali ukubwa wake, abadilike kwanza. Na maana akishabadilika yeye mwenyewe atajiona kwamba sasa hivi nimebadilika, hata zile skendo skendo zitapungua. Na vile vile Zailisa, kama ni kweli umedai talaka kwa mmeo na mmeo akakupa talaka yako, tulia dada. Usipende kumuongelea Manara, usifanye chochote cha msingi, tulia. Kama riziki yako ipo basi utampata kwako akuweza kuishi naye. Lakini mabifu acha. Kila mtu aachane mabifu na mwenzie. Mungu awabariki, muwe na baraka njema. Mabifu hayafai.
Manara alimchukua Zailisa akiwa kwa Dulla Makabila. Inasemekana kwamba hata talaka alikuwa hajapewa. Huenda labda Haji Sunday Manara alitumia udhaifu wa Dulla Makabila kumpata Zailisa.
Inategemea, inawezekana ikawa hilo, au inawezekana tu mwenyewe upendo wake. Na swala la hiyo talaka sisi hatuwezi jua kama ni kweli alipewa au hakupewa, hiyo siri yao wenyewe. Huwezi jua. Unajua mambo ya mitandao, inawezekana alipeana, lakini kwenye mitandao atakakuza hakupewa, ili mradi tu kutaka kiki.
Okay.
Sawa, tunashukuru sana kwa time.
Asante naye nashukuru.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na mama yetu amezungumza kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa, maneno ambayo anatupiana kwenye mitandao ya kijamii, mmoja akimtuhumu mwenzie kwamba alirekodi video au rekodi sauti wakiwa wanafanya vikao vya kifamilia na kumtumia Mange Kimambi ili aweze kupata hela ya kodi. Sasa Zailisa naye akazungumza kwamba kama talaka nilishadai kwa muda mrefu, wewe mwenyewe ni shahidi, ulikuwa ukinizungusha sana talaka nisipewe, lakini pia mimi nilishatoka. Nakumbuka kwamba ulishakuwa kwenye ndoa kwa watu wa aina tofauti tofauti mara 6, lakini kikubwa ni kwamba mimi sipo tena huku, tafuta mtu mwingine ambaye atakuwa na wewe. Hayo ni maneno ya Zailisa kwa Haji Sunday Manara, wakiendelea kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Una lipi la kuzungumza? Lakini pia unawashauri kitu gani Haji Manara pamoja na Zailisa? Hao walikuwa mwili mmoja, walifunga ndoa, lakini this time wanafanya mambo yao ambayo si vizuri. Yes, hii ni Maks Media, subscribe.